Mimi nilikuwa Chadema. Nimekaa Chadema kwa miaka mingi toka msichana mdogo mpaka nimezeeka. Ndugu zangu, tumekaa.
Wagombea wa Chama cha Mapinduzi CCM wanaendelea na kampeni za kuomba kura katika kata ya Matundasi, halmashauri ya wilaya ya Chunya mkoani Mbeya, kuelekea uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika Oktoba 29, 2025. Mgombea wa nafasi ya ubunge jimbo la Lupa kupitia chama hicho, ndugu Masache Kasaka, amewataka wananchi wa jimbo hilo kumpa ridhaa ili aweze kuwaletea maendeleo kwa kushirikiana na serikali.
Matundasi oye! Mama Samia oye! Masache oye! Mwambe GSM oye! Na sisi wenyewe oye! Lakini hatujaishia hapo. Niwashukuru sana. Nimshukuru Mheshimiwa mbunge wa viti maalum, mgombea Mheshimiwa Suma Fyandomo kwa kuja kutuombea kura, lakini kuja kwenye wilaya yetu ya Chunya. Lakini kipekee nimshukuru sana dada yangu Mheshimiwa Sophia Mwakagenda. Tumekuwa naye bungeni miaka 5 iliyopita, tumekuwa naye kwenye kamati, alikuwa ni mpambanaji. Leo yuko mbele yenu kuja kuomba kura Chama cha Mapinduzi, lakini kipindi kile alikuwa upande wa pili. Hawa ndio walikuwa wanajulikana kama COVID-19. Walikuwa wanasema Lima Mdee na wenzake ndio yeye. Sasa yeye amekula mema ya Chadema, leo ameondoka kule, amekuja kuunga mkono mama yetu Samia Suluhu Hassan. Wewe upande wa pili unabaki kule unafanya nini? Tushikamane kwa pamoja, kwa kuwa maendeleo ya kweli yataletwa na Chama cha Mapinduzi, na maendeleo ya kweli yanaongozwa na jemedari wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Makofi kwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Ndugu zangu, sisi tunapokuja mbele yenu, pamoja na yote kuja kuyasema, lakini mimi mtoto wenu nimekuja kuombeni baraka ili tarehe 29 muweze kunichagua niendelee kwenda kuwatumikia. Kwa kuwa uchaguzi tulishamaliza tarehe 4, mimi nilipokuwa na wale ndugu zangu na nyinyi mkanipa, ndio maana wale wenzetu wa upande wa pili baada ya kuona jina langu limerudi wakasema Masache unatosha, Maganga anatosha, hatuhitaji tena tuwapinge. Kwa hiyo nyinyi endeleeni. Kwa leo tunapokuja mbele yenu tunakuja kuombeni baraka tu, ili tarehe 29 muende mkatupe tiki, tuendelee kwenda kuwatumikieni.
Aidha, amesema amedhamiria kuwatumikia wananchi kwa uaminifu, uwazi na kwa kuzingatia mahitaji ya wananchi wa maeneo yote ya jimbo hilo.
Barabara za mitaani, huu mitaani barabara hazipitiki, tunataka twende tukazitengeneze kwa kuwa mitambo tunayo. Kwenye upande wa maji, nyinyi mlikuwa mashahidi, tulikuja kupokea mradi na mabomba. Mimi nilikuwa mashahidi, mimi pamoja na nyinyi hapa zahanati tulikuja kupokea mabomba. Leo mradi umetengenezeka, leo watu wanakunywa maji, lakini si kwa 100%. Hivyo mwende mkatuchague tarehe 29, twende upande mwingine ule wa pili kule, twende tukalete mradi wa maji na tusiishie hapo. Tunataka kila mtaa mabomba yapite, ibakie wewe mwananchi kuunganisha ndani. Ndio maana tunasema tarehe 29 mnichague mimi na ndugu yangu Maganga ili twende tukawatumikieni. Kwa kuwa mlitutuma tumewatumikieni. Maji mnachota mchoti. Ndio maana leo Mheshimiwa Mwenyekiti, nikiangalia mama zangu hapa naona wote wamesuka nywele vizuri kichwani, wanapendeza. Kwa sababu ile sera ya kumtoa mwanamke ndoo kichwani ya Mama Samia tumeweza kuitekeleza kwa vitendo. Leo wakina mama wachoti tena ndoo kichwani, wanasuka vizuri, na walikuwa wananinong'oneza. Sasa hivi wanaoga mara tatu. Asubuhi wakiamka wanaoga, mchana wanaoga, na usiku kabla ya kulala wanaoga.
Kwa upande wake, ndugu Alphonse Maganga ambaye ni mgombea udiwani katika kata ya Matundasi, halmashauri ya wilaya ya Chunya mkoani Mbeya, amewaomba wakazi wa kata hiyo kumpa kura ili awe mwakilishi wao halali katika baraza la madiwani. Sambamba na hayo, ametaja vipaumbele vyake kuwa ni kuboresha huduma za jamii kama elimu, afya, maji safi na miundombinu ya barabara.
Ndugu zangu, mimi na mheshimiwa mbunge tukiungana katika maendeleo ya Matundasi, cha kwanza tutakwenda kuboresha shule zote za msingi na za sekondari. Vile vile mheshimiwa mbunge, nilikuwa nakuomba kabisa katika kipaumbele cha kwanza hapa Matundasi, Hii shule yetu ishazidi, tuweze kufungua katika Matundasi A shule ya nyingine ili watoto waweze kupata elimu na kutanua wigo wa elimu. Kitu kikubwa kingine, miundombinu ya barabara. Naamini kabisa, ndio maana leo tunapoomba kula tunaomba sehemu tatu: diwani, mbunge na rais. Ina maana tunakwenda kusimamia miundombinu ya barabara, kuwezekana wananchi kupita kwa wakati na kuweza kupitisha bidhaa zetu kwa wakati. Ndugu zangu wananchi wa Matundasi, na makusudio makubwa ya kufanya maendeleo katika kata ya Matundasi, nitaenda kusimamia kuweza kugawa umeme sehemu zote za vijijini na vitongoji kwenye bado hujafika. Vile vile, Mheshimiwa mbunge, ombi langu lingine tena, maana nakuomba wewe ni mgombea mwenzangu, naomba haya mawazo nitakuwa nakufikishia kuweza mradi wa maji umefika hapa, lakini tuna changamoto mtaa Matundasi A, mabomba bado hajafika. Najua mimi na wewe tukipigana mabomba hayo tutayapata na wenyewe wakaweza kupata maji.
Wagombea hao wameahidi kuendelea kushirikiana na wananchi kwa ukaribu na kusimamia utekelezaji wa ilani ya CCM ya mwaka 2020-2025 endapo watapewa ridhaa ya kuongoza. Nikiripoti kutoka Matundasi, halmashauri ya wilaya ya Chunya, mkoa wa Mbeya, mimi ni Irene Nziku wa ABT Media.